Mkurugenzi mtendaji wa shirika la TANESCO Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga amewataka wafanyakazi wa shirika hilo kuwa na tabia kujiwekea akiba itakayowasaidia kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Akizungumza Dodoma hii leo wakati wa mkutano mkuu wa wanachama wa ushirika wa akiba na mikopo TANESCO, pia Mhandisi Nyamuhanga amezungumzia suala zima la uwepo wa mikopo chechefu.
Kama mnavyofahamu, shirika letu la TANESCO linajishughulisha zaidi na uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme katika nchi yetu ya Tanzania, na tunao wafanyakazi wengi zaidi ya 9,000, na wakaonelea ni vema kujiunga pamoja katika chama cha kukopa na kulipa. Sasa chama hiki cha TANESCO SACCOS ni chama cha muda mrefu. Kilianzishwa toka mwaka wa 2000, kilianzishwa toka mwaka wa 1968. Kwa hiyo ni siku nyingi sana ushirika huu wa kukopa na kulipa upo ndani ya TANESCO, lakini ikiwa ni wingi inayojitegemea kwa maana ya mjumuiko wa wafanyakazi ambao kwa hiari yao wenyewe waliamua kuungana na kuanzisha huu ushirika wa kukopa na kulipa. Lakini kama tunavyofahamu, wahenga walisema akiba haiozi. Kwa jukumu kubwa sana la hii TANESCO SACCOS ni kuwapa fursa wafanyakazi wa TANESCO kujiwekea akiba. Na kujiwekea akiba kuna maana kwamba hata unapokuwa mfanyakazi sasa amefanya kazi, amefikia muda wa kustaafu, maana yake anakuwa na fungu lake mbali na kiinua mgongo ambalo linaweza likamsaidia kuendesha shughuli zake za kiuchumi. Lakini si hivyo tu, ndani ya hii SACCOS maana yake mfanyakazi kwa muda wote ule ambapo anakuwa na mahitaji ya fedha anaweza akaenda ndani ya SACCOS na akaweza kukopa hela kwenye SACCOS kwa kutumia akiba yake aliyoidunduliza ndani ya SACCOS, na hivyo akaweza kujikimu kwa ajili ya mahitaji yake mbalimbali. Kama mnavyofahamu, wafanyakazi pia ni wazazi, tunayo majukumu mbalimbali ya kulea familia, tunasomesha watoto na kadhalika. Kwa hiyo yawezekana katika muda fulani pengine mfanyakazi akawa anahitaji fedha. Sasa mbali ya kuzipata kwenye shirika anakofanyia kazi, maana yake anaweza akapata pia msaada huo kutoka kwenye TANESCO SACCOS kama akiwa mwanachama. Sasa umoja huu wa TANESCO SACCOS sasa hivi una wanachama ambao unakaribia kufikia 2,000. Ni idadi kubwa, na TANESCO SACCOS ni kubwa, nadhani kitaifa ni inashika karibia namba 4, na assets zake zinafikia mpaka bilioni 71. Sasa unapokuwa na SACCOS ambayo ina assets ambazo zinafikia bilioni 71, unaweza ukajua ni kubwa kiasi gani, na pengine hiyo inaweza ikakueleza ni kwa nini leo tuko hapa. Hatuko hapa kwa ajili ya jambo dogo, tuko hapa kwa ajili ya kufanya mkutano huo mkuu wa 56 wa TANESCO SACCOS, lakini SACCOS ambayo ni SACCOS kubwa na yenye fedha nyingi na ambayo imekuwa ni SACCOS ya manufaa makubwa sana kwa taasisi yetu ya TANESCO.
Tunajitahidi kwa sehemu kubwa kwanza kutoa mikopo kwa wakati, hasa ile ambayo ina mahitaji ya kila siku kama hiyo zungumzo ya kulipa ada, shughuli binafsi za maendeleo. Na sisi TANESCO SACCOS lengo kubwa ambalo tunaliangalia kwenye mikopo hiyo ni iwe na masharti yasiyoumiza kuanzia riba na vigezo vingine ambavyo vinaviweka. Na lengo letu ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla ni kufikia kuwa na mikopo ya digiti moja, asilimia isiyozidi 12, na hiyo tumefanikiwa kwa mikopo yote midogo, lakini lengo letu ndani ya muda kadhaa, ndani ya miaka mitatu minne tutafikia lengo na hii mikopo mikubwa tuifikishe kwenye kiwango cha asilimia 1 au chini ya 1 kwa mwaka.